Kati tupige mguno. Twende, twende. Wote mara, wote mara, wote mara. Njoo tupige mguno wa kina mama, njoni kati hapa. Yehe. Twende. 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 Haya, chukua kanga, chukua kanga, chukua kanga tuvae. Chukua kanga, mgawe kanga wewe. Twende hapo. Tunaenda hivi. Tunaenda hivi. Twende. Twende, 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 twende. Hapo. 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 Piga mkono, piga mkono, piga mkono, piga mkono, piga mkono. Ehe. Yeah. Ehe. Yeah. Namna hiyo. Malkia wa nguvu, twende, twende sawa. Hii inaitwa mwendo wa mbuno. Twende. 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 Hapo. Ah, ya. Ah. Eh? Bado sijaona mbuno kina mama. Twende. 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 Asante sana. Asante sana. Asante sana Malkia wa Nguvu kutoka Mbeya. Sasa wacha nimbariki mmoja na ikanga. Eh? Unataka kurudi tena? Haya, asanteni sana. Wacha nipande hapo juu sasa. Sio mchezo. Ilikuwa amazing eh? Malkia wa Nguvu mpo? Safi sana. Sasa kwa ambao mnifahamu, naitwa Mabula Kitaa. Of course mimi ni mtangazaji wa TV wa Clouds TV. Lakini leo niko hapa kushuhudia Malkia wa Nguvu wa mkoa wa Mbeya hapa wakipokea tuzo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naheshimu sana mchango wa wanawake katika jamii. Hapa katikati hapa nilipitia changamoto kidogo, niliugua kansa, lakini Mwenyezi Mungu amefanya maajabu yake, na pamoja na usaidizi wa madaktari nimeimarika, nimekaa vizuri, lakini haikuwa rahisi. Wakati napitia hizo changamoto, mke wangu ndiye ambaye alikuwa yuko na mimi bega kwa bega. Huyu hapo, makofi kwake. Kwa hiyo huyu mimi namtambua kama malkia wa nguvu, akiwakilisha wanawake wote ambao kiukweli kabisa wanawake ni watu wenye huruma. Sometimes tunaharibu makosa mengi, lakini wanatusamehe bado. Kweli sio kweli? Lakini si hatusamehe jamani, tujifunze kusamehe na sisi. Wanaume mpo? Tujifunze kusamehe na sisi, au sio? So yeah, huyu mwanamke amekuwa ni malkia wa nguvu kwa muda wote kwangu, na naamini leo hii nampa tuzo ya heshima kama mwanamke mpambanaji, pamoja na kuwa alikuwa na majukumu yake, lakini aliacha na kuni take care mimi. Siwezi kumsahau pia mamangu mzazi, Mama Mandingo, shout out to you, I love you. Nani anamjua Mama Mandingo hapa? Mnamjua? Safi, mama wa vidonda. Naye alikuwa mzuri sana. Sasa basi, leo bwana tulikubaliana hapa kwamba katika hii shughuli ya Malkia wa Nguvu ni lazima watu wapendeze. Na kulikuwa kuna dress code special kabisa. Suti nyeusi kwa wanaume, wanawake wanapiga dress nyeusi. Sasa amini usiamini, leo kuna watu wataenda lock up. Wataenda lock up kwa sababu pia wamekosea dress code na walikuwa wanafahamu. Nimemwona bosi wangu Doto hapa, manager, program manager Clouds TV ndani, unakwenda lock up. Na uzuri mkuu wa wilaya hapa yupo, ana majeshi yake ya ulinzi na usalama. Haiwezekani umekuja hujavaa suti, umevaa shati na fulana, unakwenda lock up. Nani mwingine hapa? Na? Mkuu wa wilaya bana, nikimwangalia mheshimiwa hapa, Amekaa vizuri kabisa, yani hapo shati la kati limekaa vizuri, ni black kama ambavyo tumekubaliana, lakini hapo juu hapo ndo kapendeza zaidi. Makofi kwake mkuu wa wilaya, hadi lock up huyu.
Babu, babu, babu.
Hey.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday dear.
Happy birthday, Madam Sheba.
Happy birthday to you.
How old are
You now.
How old are
You now.
Happy birthday, Madam Sheba.
Birthday, Madam Sheba. Happy birthday to you.
Hey. Jamani, makofi sana kwa bosi wetu, leo ni kumbukizi yake ya kuzaliwa. Happy birthday Madam Sheba. Hongera sana madam, hongera sana.
Kwanza na furaha, nitaimba na kucheza,
Yes. Karibu sana. Yes.
washa mishumaa, weka keki juu ya meza, juu ya meza. Ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo nilichobarikiwa. Happy birthday, hadi dumu la maji nisije kakumwagia. Picha kako nitakapost, wasokupenda nitawapost. Leo siku yako nishe vitoto, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you.
Asante sana DJ Peru.
Kata keki, kata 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 kata
Kata sasa madam. Kata madam.
kata keki ya jina lako, kata onyesha na wenzako, kata kwa ajili yako, kata kata.
DJ Peru, asante. Madam Sheba, hongera sana. Leo ni kumbukizi yako ya kuzaliwa, kwa maana ya tunasherekea kwa kuzaliwa kwako. Jamani wana Mbeya, hapa mbele aliyesimama Malkia wa Nguvu ni mkurugenzi wetu wa Clouds Media Group, Madam Sheba Kusaga. Ni malkia wa nguvu ambaye unaona watu wote hapa jeuri yetu inatoka kwake. Asije akasema mtu hapa kwamba sijui ana mipango mipango, sio kweli. Jamani, hongera sana kwake. Makofi mengi sana wana Mbeya. Na ndio maana tumeamua kumfanyia surprise. Tunatambua, tunashukuru kwa kile ambacho anakifanya kama malkia wa nguvu. Kwa hiyo zoezi linalofuata hapa sasa hivi ni la kukata keki. Sasa sijajua leo nani atapata upendeleo wa kulishwa keki. Yeah. Huwezi kujua Madam Sheba atafanya nini usiku leo. Madam Sheba, kwa hiyo ni wewe tu maamuzi yako.
Hapa nimeambiwa mama mdogo anakuja kukata keki kwa niaba. Mama mdogo karibu.
Sawa. Haya. Feru, mlete mama mdogo.
Daru, mchukue mama mdogo hapo.
Feru. Yeah. Baada ya zoezi hilo ukataji keki, basi madam tunashukuru sana na tunakuomba tukurudishe ili tuendelee kwenye shughuli. Hii keki tutakutana nayo kwenye chakula jioni ya leo. Maana nishaulizwa na Mama Shibai, hii keki tunaipata wapi? Tutakutana nayo kwenye dina ya leo. DJ Feru, mrudishe madam.
Turudi tutoe keki. Babu, yes. Malkia wa nguvu. Niombe kitu kimoja. Hata mimi napenda kusikiliza.
Clouds FM.
Achilia mbali Clouds FM.